Miongoni mwa habari bora zaidi ambayo imefurahisha wadau wengi kwa ukimya mrefu kidogo ni pamoja na mchongo wa ndugu yetu Konde Boy Harmonize, kwa sababu alikuwa kimya kwa muda mrefu sana na aliannounce siku ya jana kwamba anataka adropishe ngoma zake tatu. Watu wakawa wanasema ulitupanga ile ya kila Ijumaa, sasa hivi tena hii ya ngoma tatu siku moja, tutawezana kweli? Siku ya asubuhi, siku ya jana Harmonize akasema kwamba na mbona kama sitoi, nilikuwa nawatania. Baadaye akasema tena meneja wake bwana amempigia simu kusema kwamba aziachie ngoma. So akaanza na mchana akaachia ngoma moja inaitwa Hawaniwezi. Jioni fulani akaachia ngoma ya pili inaitwa DX, na baadaye baadaye tena usiku akaachia video ya ngoma yake inaitwa Tena. So leo kupitia Insta story yake dakika kama 45 zilizopita kutoka sasa, Harmonize amefunguka vitu vingi, kwa sababu kwenye ngoma ya Dear Ex ameonyesha yale ambayo yalikuwa behind kati yake yeye pamoja na Kajala. Kwa upande wake kwenye maelezo aliyoandika, ni maelezo ni marefu sana, tukisema tuyasome hapa itakuwa ni ndefu. Sasa kwa kusummarize ni kwamba amesema kwamba Dear Ex ni ngoma ambayo ameandika ndani ya dakika 45 tu. Hapo ni baada tu ya kupuuzia sana yale maneno mengi ambayo yalikuwa akizungumzwa na wadau mbalimbali. Anasema kwamba nilikuwa sihitaji cheap appearance no more, na nilikuwa naona madhara yake kusema niweze kuwa najibizana na maneno ambayo alikuwa akiongea ex wake. Anasema kwamba utaonekana kwamba unaonekana kama huja move on. So kwa upande wake anasema aliamua kukausha kwa sababu alitaka kumove on. Akasema anyway, mengine ukiakalia kimya sana yanageukaga ukweli. Endeleeni na maisha yenu, sikuwa na ubaya tu na mtu ubaya pekee, semeni na mazuri yangu, msitegemee kusema labda kuna mtu atawakataza kwenye mitikasi zenu wamjumuishe. Lakini akafika mbali zaidi akasema kwamba akilewa, siku akija kulewa ataongea mengi zaidi. Ila kwa anasema bwana, siku nikija kulewa nitaongea mengi zaidi, kwa sababu amesema kuna sehemu amesemaje?
Ilo DX.
Amesema mzee Masanja ambaye ni babake Kajala, ni kama kuna kipindi alikuwa na matatizo, sijui alitakiwa kwenda jela, yeye ndo alilipa hizo mitikasi zote, lakini yeye haongei, anaamua kunyamaza, ila siku akilewa atafunguka yote.
Da. Hapo ndo DX hili.
Si ndio? Sasa hainaga kutia huruma.
Okay. Anazungumza na mwenzie aliyekuwa naye wakati uliopita.
Si ndio? Anaambia bwana, mbona kama wewe huja move on, unacheka cheka vile, unacheka nini?
Unatuonyesha vya nguoni. Uhali gani umo moyoni? Uko salama kweli ama bado unaumwa wewe?
Konde ana namna
Inawezekana kuna hali inakutafuna, kwa hiyo athari yake inaonekana kupitia maisha unayoyaishi.
for sure,
Ingawa unacheka cheka tukuone ume move on.
ila moyoni huku sasa ndo shida iliko
Da, bana. Mimi napenda sana uandishi wa Harmonize.
for sure.
Anaandika vizuri sana. Yaani kama ni hadithi ama anakuhadithia kitu, lazima ahakikishe vina vya kutosha, mizani inajipima yenyewe. Poa sana. Lakini pia nikisikia hii DX nasikia sound fulani kama ya kama magoma sio ya Wangoni hivi,
Yale ya mila mila sana yale.
kuna sound fulani naisikia hivi ya kinyumbani, lakini kitu ambacho ni poa sana.
Hainaga kutia huruma for sure.
Kwa hiyo bana Konde Boy mimi sina shaka naye kabisa kwenye masuala haya.
Na amesema hii ngoma ametumia dakika 45 tu kuikamilisha.
Talent boy. Naamini kwa sababu ni vitu vyake vya kawaida sana. Niwezi na Bahati leo tumesikiza kazi zote mbili za Harmonize, Dear Ex ambayo amecharukwa akiyazungumza yale ambayo yalikuwa yakitokea kwenye mahusiano yao.
Si ndio?
Nimeona hapa kwenye maelezo yake Insta story akikiri kwamba kuna wakati Kajala alikuwa kimtusi na kumpiga, yani nafikiri walikuwa kwenye hizo tafrani zao.
Tafulani mbili tatu.
So jamaa anasema alikuwa smart sana kumkwepa, kwa maana alikuwa yani anahisi plan ya Kajala ilikuwa yeye arudishe, alafu ajiposti kwamba bana nimepigwa na huyu msanii.
Ampost.
Sasa yeye anajipongeza kwenye maelezo yake kwamba anasema nilikuwa smart sana kulikwepa hilo. Inaonekana anayo mengi moyoni kuhusu penzi hili.
Nikasema akilewa ataongea yote. Ila kwa sasa anafunguka hayo machache.
Naona pia anaeleza kwamba baada ya kuachana na Kajala, Kajala alikuwa akijaribu kupiga piga simu TRA kuulizia uhalali wa kadi ya gari ambayo alipewa na Harmonize.
Zile Kajala 1 and 2.
Ehe, sasa ndo anamwambia kwa ulijua mimi nimekupa feki, mbona mimi michongo yangu kawaida tu. Ajabu eti anatamba rafiki yangu, noma sana.